Huku kwa uchumi kumeathiri taasisi nyingi ikiwemo sekta ya utalii ambayo nchi yetu inaitegemea katika kukuza uchumi wetu. Aidha, wananchi wengi walikosa ajira kutokana na taasisi nyingi kufungwa kwa sababu ya kukosekana biashara, hasa katika sekta ya utalii. Hali hii ilipelekea wananchi wengi kipato chao kushuka na hali zao za uchumi na kimaisha kutetereka kutokana na kukosa ajira, ongezeko la bei za bidhaa na uhaba wa upatikanaji wa huduma muhimu. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, baada ya kuona changamoto hizi na nyingine zilizopelekea kutetereka uchumi na ugumu wa maisha kwa wananchi, iliamua kwa makusudi kuchukua mkopo wa dola za Kimarekani milioni 500, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepatiwa mkopo wa dola milioni 100 sawa na Tanzania shilingi bilioni 280. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu kwa pamoja, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuona haja ya kuchukua mkopo huu ili kutatua kero mbalimbali za wananchi. Katika kusimamia mfumo wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, kipaumbele kikubwa kwa serikali kitawekwa katika maeneo ya upatikanaji wa mitaji na mikopo ya kutosha kwa wajasiriamali na wafanyabiashara. Tunaweka uratibu mzuri wa kutoa mafunzo kwa wajasiriamali pamoja na kuimarisha mfumo mzima wa upatikanaji wa masoko kwa bidhaa za wajasiriamali na wafanyabiashara ambao watakuwa wanafanya shughuli zao hapa nchini. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika hotuba yake ya tarehe 6 Novemba 2021 wakati alipokuwa analihutubia taifa katika maadhimisho ya kutimiza mwaka mmoja tokea kuingia madarakani tarehe 2 Novemba 2020. Fedha hizi zitakwenda kusaidia katika sekta mbalimbali zikiwemo afya, elimu, maji, nishati pamoja na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Nikiwa kama waziri mwenye dhamana ya kushughulikia masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, fedha hizi tumezipeleka katika kutatua kero mbalimbali za wajasiriamali na wafanyabiashara nchini. Fedha hizi zimeelekezwa zaidi kuimarisha wananchi walio katika sekta isiyo rasmi ambao kwa mujibu wa takwimu ni zaidi ya asilimia 41.7. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, wakati wa kampeni na ziara za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alikutana na makundi mbalimbali ya vijana, wanawake na wananchi wanaojishughulisha na shughuli tofauti za ujasiriamali na biashara nchini. Vijana hawa wanafanya kazi nzuri na za kupigwa mfano za uzalishaji. Miongoni mwa makundi aliyokutana nayo ni pamoja na wajasiriamali, vikundi vya waendesha bodaboda, mafundi gereji, wauza mbao, wafanya biashara wa masokoni, wakulima, wauza vinyago, mamalishe, wabanja kokoto, wajane, wabeba mizigo, wafua vyuma, vibarua wa ujenzi, viwanda, jumuiya za kidini, jumuiya za kina mama na wasafirishaji wa vyombo vya moto. Makundi yote haya kilio chao ni kukosekana kwa mitaji, mafunzo na masoko ya bidhaa wanazozalisha. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, jumla ya shilingi bilioni 50 milioni 636 32,910 zimetengwa kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Uwezeshaji huu unatarajiwa kuwanufaisha wajasiriamali na wafanyabiashara wapatao 85,850 kwa Unguja na Pemba. Fedha hizi zitawanufaisha wajasiriamali na wafanyabiashara wote wakiwemo wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, wajane, vijana wanaacha madawa ya kulevya na wananchi wote wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji. Wajasiriamali wapatao 2906 wenye viwanda wametengewa jumla shilingi bilioni 4 milioni 56.